Kufanikiwa kwenye eneo lolote ambalo upo, uaminifu kwanza. Iwe ni ndoa, uaminifu. Iwe ni biashara, uaminifu. Iwe ni mambo ya rohoni, uaminifu. Kabla ya sadaka zetu, kabla ya maombi yetu yanayomwambia Mungu ameketi mahali pa juu palipoinuka, kabla ya kuimba na kurukaruka na kucheza kama Daudi alivyocheza au zaidi ya Daudi, Mungu kitu anataka kuona kwetu. Mungu kitu anataka kuona kwenye mioyo yetu kama Wakristo wa nyakati hizi ni uaminifu. Yaani tukimpa Mungu uaminifu wetu kwanza, haya mambo mengine ndio yanakuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako ukiifanya kwa uaminifu kwanza, ni kweli utaonekana kama unachelewa, ni kweli utaonekana kama wewe ni mshamba, ni kweli utaonekana kama wewe haujui kula ambavyo vimewekwa ili vilike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuhakikishie jambo moja, Mungu hatakuacha mahali ulipo. Na Mungu siku zote huwa anatafuta mtu nani? Mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote ambayo Ayubu aliyapitia, ukienda kusoma kitabu cha Ayubu, Mungu alikuwa hatafuti kitu kingine. Mungu alikuwa anatafuta kujua Ayubu ni mwaminifu mbele zake kiasi gani na kwa sababu gani. Mwisho wa siku ikadhihirika sababu ya Ayubu tu ni kwa sababu alimpenda Mungu, sio kwa sababu alipenda watoto. Kama angekuwa amependa watoto sana, wakichukuliwa na Ayubu angeamua kufanyaje? Kwenda.